Utakubaliana na mimi kwamba mara nyingi sana katika mahusiano mengi sana, inapotokea mmoja wa wanandoa au mmoja wa wapenzi, yamkini girlfriend, boyfriend wako au mchumba, mmoja amekosa uaminifu na kuchepuka au kuwa na mazingira yanayoonyesha kwamba kuchepuka kulikuwepo, mahusiano yanayumba, mahusiano yanaingizwa uchungu, mahusiano yanapita kwenye vipindi vya kutokusameheana, mahusiano yanapita kwenye vipindi vya kutafutiana visasi, kulaumiana, kupelekana kwa ndugu, kupelekana kwa viongozi wa dini, kupelekana kwa wazazi, vikao vingi, kwa sababu tu kipindi hichi ni kipindi cha maumivu, kipindi cha machungu, kwa sababu mmoja amekosa uaminifu. Na mimi kama mshauri nimekutana na cases ambazo kwa sababu ya kiu ya kulipiza kisasi, mmoja akaamua na yeye kufanya kile ambacho mwenzake alifanya, akifikiri kwamba atajibu mapigo na atajisikia ahueni ndani yake. Bahati mbaya ikafanyika, ikawa kidonda badala ya kuponywa, kuwekewa dawa, kimewekewa chumvi, kinauma zaidi, na mwisho wa siku machungu yakazidi kuongezeka. Leo nataka nikupe somo au topic itakayokusaidia sana kwa wewe ambaye umewahi kupita katika mahusiano ambaye mwenzako wa kike au wa kiume bahati mbaya mkajikuta mmeingia katika kipindi cha mmoja kukosa uaminifu, labda ni messages zilionekana somewhere au ni simu ilitoa baadhi ya signals, au alikutwa au umepata taarifa ya kwamba anakosa uaminifu, mnapita kwenye kipindi cha machungu na misuguano ya moyoni. Nataka nikupe baadhi ya mambo 6 yatakayokusaidia kupona au yatakayowasaidia ninyi wote wawili kupona kutoka katika kipindi cha machungu baada ya mmoja wenu kuchepuka. Mambo 6 yatakayokusaidia au yatakayowasaidia wewe na mwenzako au wewe na mwanandoa mwenzako kupona kutoka katika machungu wakati mwenzako au mmoja baina yenu amechepuka au amecheat. Sitaki kuwa conclusive kwamba aliyechiti mwanaume au aliyechiti mwanamke, vyovyote vinaweza vikatokea kwenye mahusiano yenu, akachiti mke, akachiti mume, akachiti kijana, akachiti dada, na vyovyote vile huwa mahusiano yanapita pagumu sana. Baadhi ya mambo yatakayoweza kukusaidia, la kwanza, inabidi wote mfahamu ya kwamba hakuna jambo lisilozungumzika. Hakuna jambo lisilozungumzika. Mara nyingi huwa anasema haijalishi mmepita pagumu kiasi gani, haijalishi mmekuwa na kesi nzito kiasi gani, haijalishi mmefika ambako mnaona kama hamwezi kwenda mbele, ninyi kama wapenzi, kama wote wawili mna nia ya dhati, you are extremely determined kuokoa ndoa yenu, kuokoa mapenzi yenu, na wote hamtamani muachane, hakuna linaloshindikana kwenye kuongea. Yote yanaweza kawekwa mezani, na mkiamua, bila hata ndugu kufika, bila hata kiongozi wa dini kuwepo, wote mnaweza kuamua kuongea, kuzungumza ili kulisolve lile jambo. Kwenye kuzungumza, mara nyingi tunashauri unaweza ukamtumia mshauri, mtaalamu wa saikolojia, counselor, ambaye anaweza akawasaidia, ambaye yuko kwenye neutral position, hayuko upande wa mwanaume, hayuko upande wa mwanamke, si ndugu wa mwanaume, si ndugu wa mwanamke, si mtu wa imani ya huyu, si mtu wa imani ya yule. Mnaweza mkapata ushauri na huyu mtu akawa neutral kuwaleta pamoja, lakini lazima ninyi wawili muamue kabisa na mfahamu kabisa kwamba hakuna linaloshinda nguvu ya mazungumzo. Kwa hiyo inawezekana, msikate tamaa, inawezekana. Jambo la pili, amueni kwa dhati kushughulikia chanzo na sio matokeo. Amueni kwa dhati kushughulikia chanzo na sio matokeo. Bahati mbaya sana watu wanapojikuta wametumbukia kwenye ishu nzima ya mmoja kuchepuka, huwa wanaanza sana kuongelea kwa nini umechepuka, kwa nini umefanya mapenzi, kwa nini umeongea na sex wako, na ex wako, kwa nini umekutana naye, kwa nini umempa hichi, kwa nini nini kilitokea. Mwisho wa siku, mara nyingine kitendo cha kuchepuka ni matokeo, wakati sababu iliyomfanya akachepuka ndio chanzo. Kwa kabla Hamjaenda kuvamia matokeo ambayo hayabadili chochote, hayatobadilisha chochote. Hebu jaribu kuzungumza kuhusu nini kilichofanya. Ni ngumu sana kufikia kwenye uamuzi au kwenye mmoja kuwa huru kuzungumza nini kilichomfanya akachepuka kama hamuna communication ya hali ya juu na kama hamna urafiki wa hali ya juu. Kama mna emotional bond, mmoja anaweza akashuka chini, tena yamkini analia kwa machozi akasema, umekuwa mbali muda mrefu, ninashindwa kustahimili distance, uko mbali sana, unashindwa kuwasiliana na mimi, kwa hiyo na feel kuwa lonely, na feel ninakosa kupendwa, ninakosa surprises, ninahisi siheshimiki, ninahisi unanisema maneno makali, unanilaumu sana, ninahisi ndani yangu nahisi wewe sio mwaminifu, ndio maana nimejikuta nimefanya hivi. Ni vizuri uweze kucommunicate ili uweze kutoa hoja yani kwa nini hilo jambo lilitokea. Huko ndiko kwenye mzizi, huko ndiko kwenye chanzo. Swala la kuchiti ni matokeo. Kwa ukidwell kwenye kuchiti, mwisho wa siku unashindwa kutibu kidonda kilichosababisha kuchiti. Kwa hiyo mjifunze kudeal na chanzo na sio kudeal na matokeo. Jambo la tatu, ni vizuri ndani ya akili yako ufahamu na ujiaminishe kabisa, na mwenzako afahamu na ajiaminishe kabisa kwamba msamaha mara nyingi ndio dawa pekee. Mkiamua kuendelea bila kusameheana, mtakwama sehemu. Kwa nini? Kwa sababu mioyoni mwenu bado kuna maumivu, bado haujasamehe, bado haujaachilia. Msamaha ndio kitu pekee kinachokuruhusu kuendelea kupiga hatua za kuendelea mbele wakati umeshamuondoa mwenzako bila kujali alifanya kitu kizito kiasi gani. Na bahati mbaya, msamaha sio zawadi, msamaha sio surprise, msamaha sio kununuliwa kitu kupelekwa nje ya nchi, msamaha sio kupewa gari. Msamaha ni kusema nimekosa, sintorudia tena, nitajiepusha na mazingira haya na kuamua kubadilika ili yasiwepo mazingira ya kuonyesha kwamba haujabadilika. Msamaha ni dawa kubwa sana ili kupona, tena kupona kwa kweli. Jambo la nne, amua kwa dhati, wewe ambaye umechepuka au wewe ambaye umekutwa na kesi hii au wewe ambaye umekuwa lawama zimekukumba, amua kwa dhati kuepukana na mazingira shawishi. Kama ni ex wako, make sure you deal with that. Kama ni mazingira ya wadada, make sure unashughulikia. Kama ni mazingira ya marafiki zako ambao wanakushawishi vibaya kuingia kwenye vinywaji na kukaa muda mrefu na mwisho wa siku unakuwa prone kwa watu wengine, deal na hao marafiki. Kama ni nyakati fulani za kazi yako, hebu deal na haya mazingira. Usiseme tu nimekosa, nisamehe, sitorudia tena, shetani alinipitia, wakati unashindwa kushughulikia mazingira au vile areas, zile circumstances ambazo ni shawishi, vyanzo vinavyokufanya uingie kule mara kwa mara. Ndio maana wengi tunakutana na watu wanaomba msamaha leo, wiki ijayo amechiti. Anaomba msamaha wiki hii, mwaka ujao kuna kesi ile ile. Kwa nini? Kwa sababu anaomba msamaha, anashindwa kushughulikia mazingira aliyomfanya achiti. Jambo la tano ni kushauri usitumie kosa au udhaifu wa mwenzako aliyechepuka na kukubali kuomba msamaha ukautumia kama fimbo. Kama mmeamua kusameheana, sameheaneni, maisha yaendelee. Kama mmeamua kuliongelea, liishie kwenye meza ya maongezi. Kama mliamua kumshirikisha mtu fulani katika maongezi yenu, liishie kwenye meza ya maongezi. Sio kesho na kesho kutwa akifanya kitu kinachofanana na kinacho relate au kitu ambacho kinaonekana kina mazingira kama yale, kwa sababu ya wivu unaanza kutumia yale madhaifu yake, unaanza kutumia kosa lake ambalo mmesameheana miaka miwili iliyopita kumchapa. Wewe sio mwaminifu, ungekuwa mwaminifu ungefanya hivi, ungekuwa mwaminifu uliwahi kucheat. Kama mliongea, ya nini kuitumia fimbo ile ile? Mara nyingi jambo hilo linamuumiza mtu kihisia na linamdrag kumrudisha nyuma kama vile hakuwahi kusamehewa, kumbe aliwahi kusamehewa. Na jambo la mwisho ni kushauri, ongezeni upendo, ongezeni kujali, ongezeni ukaribu. Hii itakuwa kama keki ambayo imeshatengenezwa na wale wanaobake keki, huwa wanaletaga ile icing sugar, wanakava juu. Mwisho wa siku unaanza kuona keki ilivyo nzuri. Mara nyingi ile icing sugar ikiondolewa ndani kule unaona keki mbaya. Sasa baada ya kusameheana kunakuwa na grudges, kunakuwa na ukoko ukoko, kunakuwa na maumivu maumivu. Ongezeni upendo, ongeza kujali, vitu ambavyo ulikuwa hufanyi fanya, namna ya kusikiliza ongeza, namna ya kujali ongeza, ongezeni ukaribu wenu, ongezeni the way mnavyowasiliana. Utakuja kuona mnapona mapema na wala sio kwa muda mrefu. Ni ngumu, lakini Inawezekana. Naitwa Dr. Chris Mauki.